الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tulikomea darasa iliyopita baadhi ya muqaddimat inayohusu ibada. Tukachukua taarifu ya ibada, vile vile tukachukua arkanul ibada, tukataja nguzo mbili za ibada, ghayatul mahabba wa ghayatul dhul. Hizi ndio nguzo mbili za mahabba. Alafu tukataja shurutu za ibada, sharti zake mbili, al-ikhlas al-mutabaa. Alafu tukataja taqsimu al-ibada bi'iddati i'tibarat. Tukasema aham hadhihi al-i'tibarat thalatha, tutashughulikia i'tibar tatu. Ya kwanza taqsimu al-ibada bi'tibari dhatiha. Ya pili tutakao kuishughulikia taqsimu al-i'tibar ibada min haythu muta'allaqatiha au bi'tibari muta'allaqatiha. Na tatu taqsimu al-ibada bi'tibari hukmiha. Darasa iliyopita tulichukua ya kwanza taqsimu al-ibada bi'tibari dhatiha. Tukasema ibada inagawanyika kulingana na dhati yake ala qismain, ibadatun fi'liyya wa ibadatun tarkiyya. Aya shapita, tufanye ile khulasa alafu tushikanishe. Tukasema taksimu ibada kulingana na dhati yake imegawanyika mara mbili. Ya kwanza ibadatun fi'liyya, na ziko nyingi. Taksimu thani au ya pili ibadatun tarkiyya, na tukasema almuradu bitark huna at-tarku alwujudi, sio adami. Na at-tarku alwujudi tulisema ni hivi, huwa at-tarku alladhi yuthabu al-mukallafu fi'luha, kuwa huku mukallafa kifanya atapata thawabu. Nao ni tarki ipi? Huwa at-tarku ihtisaban, ni aache maasiya yahtasib min Allah al-ajr. Na tark tukasema haiwezi kuitwa ihtisabiyan mpaka ikusanye mambo mawili, al-ikhlasu wal-qasd. Hadha huwa. Kwa hivyo kuata maasiya kwa ikhlas wal-qasd na kukusudia, sio wate maasiya min haythu al-adab. La, umeata maasiya ukajishika nafsi yako, habsu nafs, ukajifunga usifanye maasiya. Hii ndiyo tarku, utapata thawabu. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafs. Hadha huwa wa naha an-nafs. Hii ndio tark wujudi, akaikataza nafsi yake. Hadha huwa. Kwa hivyo hii ndio tark tunaizungumzia, ni ibada pia tarki hiyo. Amma tark al-adami nao ni nini? Ni dhuhulul mukallaf anil ma'asi. Amesahau, alikuwa amepanga aasi, thumma shughul, akashughulika, hakufanya ile maasi, atapata thawabu? Ha, hadha tark adami, udimat fi nafsihi, ma qasadaha, laysa kadhalik, hajaikusudia. Wazi. طيب, hiyo ni shapita. Al'an اليوم tumalizie hichi kigango, hichi kifungu, ni kwamba التقسيم الثاني ni تقسيم العبادة من حيث أو باعتبار متعلقها أو متعلقها. نعم، باعتبار متعلقها. Hii ndio tulikuwa tuishughulikia leo. تقسيم العبادة باعتبار متعلقها. متعلقها معناه yake nini? Yani باعتبار الإنسان العابد.
Mutaallaqiha yani al-insanu al-abid. Ibada kulingana na ule mwenye kuabudu inagawanyika mara mbili. Ibada tukimzingatia mwenye kuabudu mwenyewe tutaigawanya mara mbili. Awalan ibadatun dhahira. Ibadatun dhahira, ibada za wazi. Hii imefungamana na al-abid. Kulingana na mwenye kuabudu, tukimwangalia matendo yake hayatoki aina mbili. Ni imma ibada zake ziwe za wazi dhahira, na hiya kathira kathira. Nazo adh-dhahira zipi? Al-ibadat adh-dhahira ni al-a'mal as-salihah allati taqumu bil jawarih. Al-ibadat adh-dhahira zipi? Ni al-a'mal as-salihah allati taqumu bil jawarih, ni amal njema zinazofanywa na viungo. مثل الصلاة، الزكاة، الجهاد في سبيل الله، الحج، بر الوالدين، صلة الأرحام، كلها عبادات ظاهرة المكلف يفعلها ظاهرا. واضح؟ طيب. Pili, kigawanyo cha pili cha ibada bi'tibari mutaallaqiha, kulingana na ile iliyofungamana naye ibada. Ibada imefungamana na ule muabid. ثانيا عبادة باطنة. عبادة باطنة ni ibada ya ndani, yani ya moyo. Moyo huabudu, naam, moyo huabudu na una aina ya ibada yake, ndio maana ikaitwa ibadatun batina. Na moyo nao huabudu kwa maneno, huabudu kwa matendo. Kuna a'malul qalb, kuna na aqwalul qalb. Sikiliza, al-ibadatul batina hiya al-a'malu as-salihah allati taqumu bil qalb, ni zile amal salih moyo unaofanya. Al-a'mal as-salihah allati taqumu bil qalb huitwa ibadat batina, zafanywa na moyo ndani. Kama nini? Kal mahabba, mahabbatullah, paiona iko moyoni, ni amali ya moyo. Khashyatullah, al-inaba, التوكل على الله, zote ni a'malul qulub, zaitwa a'mal al-qulub, zaitwa a'mal al-qulub. Amma qawlul qalb, qawlul qalb ni nini? Qawlul qalb huwa tasdiquhu wa iqanuhu, ule moyo kusadikisha na kuyakinisha yale huitwa maneno yake. A'malul qalb ni zile mahabba, khashya, tawakkul, ghair dhalik. Amma aqwalul qalb au qawlul qalb hiya tasdiquhu wa iqanuhu lilibada. Kwa hivyo kuyakinisha, yaqini iliyoko moyoni na ukweli au tasdiq, moyo kusadikisha, hayo huitwa maneno ya moyo, hayo huitwa aqwal alqulub. Hiyo ni taksimu ya pili bi'tibari mutaallaqiha. Amma at-taqsimu athalith, ya mwisho, ni taqsimu al-ibada bi'tibari hukmiha. Taqsimu al-ibada bi'tibari hukmiha, ibada kulingana na hukumu yake imegawanyika pia mara mbili. Ibada tukizingatia hukumu yake kisheria tutaigawanya mara mbili bi'tibari hukmiha. Awalan ibadat wajiba. Wajiba, ma hukm hadha al-ibada? Wajib, wajiba. Hiyo ni kigawanyo cha kwanza cha ibada, ibadat wajiba, wa hiya kathira. Nyingi ibada za wajibu Allah ametufaradhia ibada kadhaa, as-sala waz-zaka was-sawm wa ghairi dhalik. ثانيا عبادات مستحبة. عبادات مستحبة ni ibada zinaopendekezwa, si lazima, ni nawafil. Nawafil na sunan sheria imependekeza ufanye, na ukifanya utapata thawabu, lakini haupati madhambi kwa kukosa kuzifanya kwa sababu sio wajibu. Wazi. Kwa hivyo ibada bi'tibari hukmiha tanqasim ila qismain: mustahab, wajiba, wa mustahabba. Kwa hivyo hii taarifa alitaja Sheikh al-Islam mashaallah jamaa jamii al-umur, imekusanya aqsam al-ibada ma'a qaid ya ibada, kila shay. تقسيم أو تعريف جميل جدا. ثم بعد ذلك مقدمة nyingine au jambo muhimu kabla ya kuanza nataka tuongezee, ambayo ni jambo pia muhimu sana tumalizie hii bab au hii mukaddima, ni kwamba mutaradifat al-ibada, muradafat al-ibada, muradafat al-ibada, muradafat al-ibada, yani majina mengine ya kisheria ya ibada. Ibada ina majina kadhaa kwenye dalili za kisheria, mara huitwa jina hii, mara huitwa ibada, mara inaitwa jina nyingine. Kwa hiyo ukipita ayat ama hadith ambazo zimetaja majina haya, jua maana yake ni hiyo hiyo ibada, zinaitwa mutaradif. At-taraduf huwa ittihadu al-ma'na wa ta'addudu al-kalimat. Vilma kadhaa maana yake mmoja, هذا يسمى الترادف عند أهل البلاغة في علم البديع، يسمونها المترادفات أو الترادف. Kwanza kuna al-ibada, hilo jina lake. Vile vile huja kwenye sheria al-hasana. Al-hasana yani maana yake ni ibada, majina ya ibada al-hasana. Vile vile huitwa at-ta'a, at-ta'a. Vile vile ibada huitwa al-amalu as-salih. Vile vile huitwa as-salihat. Vile vile huitwa ad-din. Vile vile huitwa albir. Vile vile huitwa tena at-taqwa. Na ya mwisho al-qurba. Zote hizi majina nini? Al-ibada. Ni majina al-ibada. Kwa hivyo ukisikia moja katika hizi mustalahat ndio maana yake ni ibada. Hadi kulluha min taraduf al-kalima. Mwisho kumalizia mukaddima, la shakka أن العبادة ليس بمستوى واحد. العبادات تتفاضل. العبادات تتفاضل. Ibada zapitana. Zapitana kidaraja, kifadhila, kithawabu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ibada zote kwake yeye ni habiba, anazipenda ibada zote, lakini kunazo zile ahabbuha, zile zinaopendeza zaidi kwake. Alaysa kadhalik? Naam. Idhan ni hivi, al-ibada tatafadalu bi thalathati asbab. Hizi sababu tatu zikiingia kwenye ibada huifanya ile ibada ikawa bora kuliko nyingine. Al-ibada tatafadhal bi thalathati asbab au umur. Hizi sababu tatu ndo zasababisha ibada kuwa bora kuliko nyingine. Asababu al-awwal mahabbatullah subhanahu laha. Ijeitajwe kwenye sharia kwamba Allah apenda hilo jambo. Mahabbatullah laha. Allah amesema apenda jambo fulani. Ukisikia kwenye dalili ya kisheria Allah anapenda jambo fulani, jua hiyo inapendeza zaidi kuliko ibada nyingine kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au Mtume SAW kwenye hadithi akatuambia ibada fulani inapendeza kwa Allah, basi jua anaipenda Allah, basi jua hiyo ni bora kuliko nyingine. Lidhalika fi sahihain Nabi alayhi salatu wassalam يقول أحب الصلاة إلى الله صلاة داود وأحب الصيام إلى الله صيام داود. الله يحب جميع الصلوات، لكن صلاة داود أخص، أحب إليه، ويحب جميع الصيام، لكن صيام داود أحب إليه كلك صيام يوم mwingine. واضح غير واضح؟ وفي الصحيحين أيضا من حديث عائشة الله أنتم صلى الله عليه وسلم سمع أحب الأعمال إلى الله أدومها. فصفة الديمومة ni katika sababu ya kuifanya ile ibada ahab mbele zaidi kuliko nyingine, adwamuha wa in qal. Kwa hivyo dhakara sifata ad-daimuma, fallahu yuhibbu ad-dawam ma'a al-qilla, hata kama kidogo, lakini tadum alayhi, hadha ahab al-amal.
Ufananishi na ibada nyingine. Kwa nini? Kwa sababu fihi mahabbatullah, fihi mahabbatullah. Hiyo sababu ya kwanza kufadhilisha ibada kuliko nyingine. السبب الثاني الأمر والطلب. Ni jambo liamrishwe na sheria itake tufanye. فكلما تأكد الأمر بالعبادة فهي أحب من غيرها. Kila jambo likia kutiliwa mkazo sheria imeliamrisha amri ya ijab, yani hatman. Taakkud yani ijab. Kila jambo sheria ilikuja kulilazimisha amri ya lazima, basi jua hilo lapendeza zaidi kuliko lingine. Jua lilo lilofaradhiwa likalazimishwa ni bora kwa Allah na lapendeza kwa Allah kuliko amali nyingine ambayo haijafanywa hivyo, haijakuja amri ya lazima. Lidhalika الحديث القدسي عند مسلم تومي عليه الصلاة والسلام سما وما تقرب عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، مما افترضته عليه. فالفريضة يعني الواجبة، الواجبة، وهي فهي أحب إلى الله من النافلة. وسبب gani؟ للأمر والطلب فيه. أما النافلة صحيح طلب ورغب الشريعة، لكن ما أمر أمر تأكيد، أمر إيجاب، hakuna. Kwa hiyo huwezi kufananisha ibada iliyokuja amri ya taakid na ijab kuliko ibada nyingine ambayo ni ya nafila imekuja amri istihbab. Alaysa kadhalik? Hii ni bora kuliko nafila. Wazi? Naam. Kwa hivyo ibada ziko mustawa wahida. Sababu ya mwisho ya tatu, tatafadhal ibada aidan. Sababu ya tatu athawab, dhikru thawab fiha, dhikru athawab. كلما كان الثواب المترتبة عليها أعظم كلما كان أفضل. Kila zikitaja thawabu kubwa kwa ile ibada, kile ikionyesha ni bora kuliko ingine. Haya ndo mambo matatu ulama huyataja fi tafwil al-a'mal wa tafwil al-ibadat. واضح غير واضح؟ طيب Sasa wasil القراءة. Anza tu mwanzo alafu jawabu Sheikh al-Islam فأجاب الحمد لله alafu tuwasilna
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في كتابه العبودية
بالجواب عن السؤال. نعم.
في الجواب عن السؤال: العبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الباطنة والظاهرة.
نعم. Ukiangalia hii taarifu subhanallah fupi, lakini jamaa umur, jamaa umur. لما قال اسم جامع، جامع لماذا؟ العبادة اسم يجمع ماذا؟ يجمع جميع أفراد العبادة. اسم جامع لجميع أفراد العبادة، العبادات القولية والعبادات القلبية والعبادات الجوارح والظاهرة والباطنة وغير ذلك. كيف التعريف فوبي، لكن سبحان الله جمع معاني كثيرة. نعم. لكل ما يحبه الله ويرضاه. إذن زي أركان العبادة الاثنين، المحبة والرضا، وهذا هو قيد العبادة. تقيد العبادة بركنان، ركن mbili zake. Rukni ya kwanza ni ghayatul mahabba kama tulivyosema, rukni ya pili ni ghayatu adh-dhill. Na hizi qaidi mbili ziko kwenye taarifu, yuhibbu Allah wa yarda. Hizi ni quyud, naam, si arkan, namaanisha quyud, qaid za taarifu. Fakullu ma yuhibbuhu Allah wa yardah, hii ndio qaid ya hii taarifu ya kwenye ibada. Kullu ma au dhabit, qaid ama dhabit. الضابط للعبادة ما هي؟ المحبة والرضا. Hizi ndio dhawabit za ibada au quyud za ibada. Min al-aqwali, maneno, al-aqwal adh-dhahira bil-lisan wal-aqwal al-batina aqwal al-qulub. Na kauli ya moyo tushasema nini? Tasdiq al-qalb wa iqan al-qalb, ndio qaulu al-qalb. Wal-a'mal al-batina zandani wal-dhahira na zanji. فجمع جميع أفراد العبادة التي تدخل تحت اسم جامع له وهي العبادة. نعم. فالصلاة
قال رحمه الله: فالصلاة والزكاة والصيام والحج وصدق الحديث وأداء الأمانة وبر الوالدين وصلة الأرحام والوفاء بالعهود والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والجهاد للكفار والمنافقين والإحسان إلى الجار واليتيم والمسكين وابن السبيل والمملوك من الآدميين والبهائم والدعاء.
نعم، هذه عبادات تلاحظ zote تكون عبادات za jawarih ظاهرة، عبادات ظاهرة للجوارح. ثم ذكر أقسام أخرى للعبادات. نعم. والدعاء
والذكر والقراءة وأمثال ذلك من العبادة.
هذه عبادات قولية، هذه عبادات قولية باللسان. ثم ذكر أعمال القلوب. نعم.
وكذلك حب الله ورسوله وخشية الله والإنابة إليه وإخلاص الدين له والصبر لحكمه والشكر لنعمه والرضا بقضائه والتوكل عليه والرجاء لرحمته والخوف من عذابه وأمثال ذلك هي من العبادة لله.
بلا شك هذه كلها من أمثال أو أقسام العبادة الذي أمثال العبادة الذي ذكرها شيخ الإسلام. Mkiziangalia zote ni أعمال القلوب، أعمال القلوب وهي مهمة جدا. Na tulitaja darasa kwenye darasa iliyopita kwamba a'mal al-aslu, tukasema al-aslu anna jins a'mal al-qulub afdal min jinsi a'mal al-jawarih. Tukasema nyuma darasa iliyopita ulama sema jins al-asl anna jins a'mal al-qulub afdal min jins a'mal al-jawarih. Kwa hiyo haipingiki kwamba kupatikana afrad kwenye a'mal al-jawarih zio bora kuliko baadhi afrad, ma fi mushkila, natakallam an al-jins sio afraduha. Yaweza kupatikana baadhi ya amali mbili tatu ni bora za jawarih kuliko za qulub, lakini mal asl ni kwamba amali za moyo ndio bora kuliko amal za viungo vya nje. Shi dalil ala dhalik? Qala ahli al-ilm, bal dalili yake ni kuonesha anna أعمال الجوارح إذا فقد أعمال القلوب عدم أثره أو قل. Amal za jawarih ukizifanya bila moyo zina maana? Mtu amesali hana khushu, moyo wake hukutulia, salla bas, aminama ameinuka, moyo hauko hadhir, hiyo sala itamletea athari gani? Itamkataza munkar? Itamwamrisha maaruf? Ma laha athar, au qad yu'dam aslan, au ikipatikana athari itakuwa ni athari tu kidogo ambayo haisaidii kitu. Hadha yadullu ala ahamiyat a'mal alqulub, ala ahamiyat a'mal alqulub. Naam.
قال رحمه الله: وذلك أن العبادة لله هي الغاية المحبوبة له والمرضية له والتي خلق الخلق لها، كما قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
نعم، لا شك alivyosema muallif anna al-ibada lillah hiya al-ghayatu al-mahbubatu lahu wal-mardiyatu lahu. Zile qaidi zake mbili, al-mahabba wal-ridha. Al-mahabba wal-ridha, la budda an tujad kull ibada hizi qaidi mbili, al-mahabba lil-ibada walilladhi amara bih. Upende, kupenda nini? Uipende ibada na ule aliyoiamrisha umpende Allah na mtume wake. Alaysa kadhalik? Hao ndio wanaoamrisha ibada. Kwa hivyo ukiabudu uipende ile sala kwanza na umpende alokuamrisha kusali. Ina maana mahabba. Waridha ni uridhie. Hii inarudi kwenye halul abid, uwe na radhi, uiridhie. Lakini ukiwa utaleta moja bila nyingine, ibada haitimii. La budda tajtami' hadhihi al-amran. Al-mahabba bidun ar-ridha ma yanfa. Mimi napenda sala lakini akienda kusali yani kari, yani عنده كرب الصلاه ما يرضى لها، عنده حرج وضيق في قلبه، ما ينفع هذه العبادة. تعبد على رضا قلب.
Au huwa radhin bil ibada lakin ma laha mahabba, خلاص أنا أعبد الله لكن لا أرجو شيء ولا أخاف شيء. واضح؟ لا شك هذه من التقصير. Kwa hiyo lazima patikane mambo mawili, almahabba waridha. Allati asema allati khuliqa au khalaqa alkhalqa laha. Hiyo ibada ndiyo lengo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala jami'u af'alihi hikma. Hakuna katika matendo Allah abath wala upuzi aina yote. Lidhalika Allah akakanusha kwamba kwenye matendo yake upuzi wal abath. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha? Madhania kwamba sisi tumewaumba hakuna malengo, yani kwa upuzi mje mkae hapa mule munwe mulale mufe. La, ma khuliqna abathan, tumeumbwa kwa lengo lighaya. Ma huwa abath? Hakuna katika af'alu Allah al-abath. Wazi? Ayahsabu al-insanu an yutraka suda? Wanadamu anataka anadhania anaona baada ya kuumbwa atawachwa rebwe fanya takalo. La, tu'mar wa tunha liannaka 'abdun lillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hatukuumbwa kuja kuruka ruka na kucheza cheza duniani. Tumeumbwa kwa lengo, hikma ya Allah ilionekane nayo nini? Al-ibada. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala jami'u af'alihi haqq subhanahu wa ta'ala. Khuliqna liajli tahqiq alhaq. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kutekeleza au kuihakikisha haki. Ndio ulama husema al-ibada mahbubun lillah, mahbubatun lillah, ni mambo yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mahbubatun lillah imma bitansis, kwa kutajwa kabisa Allah anapenda kitu fulani cha ibada, au ni mahbubatun lillah bitansis ala mahabbati al-abid, kwamba Allah ampenda mwenye kuabudu. Yote mawili yamekuja kisheria. At-tansis ala mahabbati al-ibada, kama Mtume alivyosema kalimatani habibatani ila ar-Rahman, khafifatan fi al-lisan, thaqilatan fi al-mizan. المهم قال حبيبتان إلى الرحمن، فنص على أن هذا الكلام يحبه الله. Kwa hiyo al-ibada mahbuba lillah imma bitansis, itajwe wazi kisheria kwamba Allah anapenda ibada fulani, au saa nyingine huja bitansis ala mahabbati al-abid, kwamba Allah ampenda mwenye kuabudu ibada fulani. Huja saa nyingine hivyo, inna Allah yuhibbu al-muttaqin, Allah yuhibbu al-muttaqin subhanahu wa ta'ala. Wazi, akataja mahaba yake kwa wachaji Mungu. Fahadha tansisun ya ibada ya yule abid anayefanya ile ibada. Na kwa nini amependa huyo muttaqi? Lesh habba Allah? Liajil hadhihi alibada التي تسمى التقوى. Lidhalika hizi ndio asalib za kisheria zinakuja kuhusu mahabbatullah kwenye ile ibada. Amma istadalla thumma istadalla biqawlihi ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii aya ulama wasema ni dalilun ala anna af'al Allah kulluha hikma. هذه الآية تدل على أن أفعال الله كلها حكم، hakuna عبث ولا جهالات ولا غير ذلك. Allah subhanahu wa ta'ala sema wama khalaqtul jinna wal insa, sikuumba majini na binadamu illa liya'budun. Illa ni kwa lengo gani? Moja tu. Nao nini? Liya'budun. Liya'buduni, illa ni waniabudu mimi peke yangu. Liya'buduni bas. Malengo ya kuumbwa sisi nini? Ni kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala. فالله سبحانه وتعالى خلقنا لهذا الغرض، لكن المشكلة Wudhuhu hadha algharad ndio tatizo. Wala kila mwanadamu ukimwambia kwamba ameumba kuja kumwabudu Allah, ليس كذلك؟ حتى الكفار يقولون يعبدون الله، لكن لما جهلوا معنى العبادة، لما جهلوا معنى العبادة walipokuwa ni wajinga hawajui ibada, ndio maana akabakia kwenye kufuru yao. Wanaabudu. Kiuliza kama sisi tuabudu bwana, tuenda kwenye maabidi zetu tukiabudu. لأنه يجهل معنى العبادة ما هو، ظن أن العبادة ni shirkiyat anazozifanya yeye. Kwa hivyo iko muhimu sana watu kufahamu maana ya ibada, na huwa aliyotuamrisha tumwabudu atakuabudiwa pia vipi. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, illa waniabudu, hakutuacha hivyo kwa sababu Allah asema illa ni kumwabudu. Kwa hivyo mimi nitakuabudu hivi, nitakwenda, mimi nitakuabudu vile, nitafanya. Hakutuachia free hivyo. Baada ya kutuambia malengo ya kutuumba, akatuletea mtumi kutufundisha kuabudu. Kisha akatupa na kitabu cha kututeremshia hizo ibada, ibada kadhaa, ibada kadhaa. Kwa hivyo mtu asiseme hapa kumetolewa ruhusa bwana, kitu chochote ni ibada. La, liabuduni. Alafu kuna nususu kadhaa zimekuja kueleza ibada nini na ni vitu gani. Isitoshe akatutumia na mtumi kuja kutufundisha mpaka namna ya kuabudu. Kwa hiyo mtu atasema basi yeye ameatiwa free abudu atakalo. La. Nasikia watu kwamba bwana uhuru wa kuabudu. Yeye yuko huru kama mnyama, maana mnyama pia huabudu. Alaysa kadhalik? Lakini bila kitabu. Na yeye ana kitabu ameletewa kisha kuambia uko huru. Utakuwa vipi huru kuabudu na una Qur'an? Ni winga si winga? Bila shaka hadha jahil. Kwa sababu kama angalikuwa wewe umeachiwa uhuru waabudu utakalo, dini utakayo, haina faida kuleta Qur'an. Si kila mtu akiinukia atakuabudu mti, mwingine atakuabudu jini, mwingine atakuabudu jiwe, mwingine atakuabudu mtu, shauri yake. Lakini lamma unzila alquran, Qur'ani tulipoletewa, hii ni dalili ya kuonesha hakuna ruhusa ya ibada nyingine yote. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote atakayekuja kukutana na Allah siku ya kiyama na dini nyingine si Uislamu huu aliotuachia Mtume Muhammad, basi ajue ni katika wale waliohasirika. Mambo leo patupu. Leo kuta Waislamu hata hawaelewi. Hawaelewi hata fanyale kwamba Waislamu sote tuabudu Mungu mmoja, hakuna tofauti yoyote, tuabudu Mungu mmoja. Sallallahu alaihi wasallam. Haulai juhala, hata hawajui maana ibada nini. Hawaelewi kamwe kwamba hii Qur'ani ndani kuna aya za kutufundisha Mola wetu ataka kuabudiwa. Lidhalik intabi, hapa hii ni nukta muhimu. Umumu hii aya isikughuri illa liya'budun. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala bayyana al-ibada kwenye nusus ukhra kathira, thumma bayyana al-ibada kupitia af'alu an-nabi alayhi salat wassalam. Lidhalik ulama sema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa lighayatin muradin minhum wa ghayatin muradin bihim. Kuna malengo mawili ya kuumbwa viumbe, kuna malengo mawili ya khalq al-khalq. Al-gharad al-awwal khalaqa al-khalqa lighayatin minhum, yani muradin minhum. Amewaumba viumbe kwa lengo alilikusudia kwa wao, awataka wale viumbe wahakikishe hilo lengo. Kwa jambo la kwanza Allah kutuumba sisi, khalaqana lighayatin minna, limeambatana na sisi hilo lengo, liko kwenye nafsi zetu, limefungamana nalo lengo lenyewe. Wazi? Ndio akasema minna minhum, yani lengo la kwanza la kuumbwa sisi limetuambata na nafsi zetu. Nalo lengo gani? Lengo gani ametuumba tulihakikishe kwenye nafsi zetu? Ma'rifatullah wal amal bimuqtada dhalika al-ilm. Hili ndio lengo la kwanza la wewe kuumbwa. Umeumbwa kuja kumjua Mola wako. Al-gharad al-awwal min khalq al-khalq, na ni lengo ambalo kwamba Allah ataka sisi tulihakikishe ni ma'rifatullah, ni kumjua yeye, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumjua, Wal amalu bimuqtadha dhalika al-ilm, na kutenda kulingana na huo ujuzi uliosoma kuhusu Mola wako. Hadha ghaya minhum minna al-khalq. واضح؟ هذا الغاية الأولى، غاية منهم من الخلق، يعني إنه معناه. Allah subhanahu wa ta'ala sema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna, kisha lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma. Khalaqa lita'lamu, khalaqa lita'lamu, hiyo ndio ghaya, lengo ghayatun min arada Allah minna an nata'allam. Tuishi hapa na ujinga kwenye ardhi, juhal, enda huku tukirudi huku. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun. Limadha ameumba mbingu na ardhi zimo ndani? Limadha? Lita'lamu, ili viumbe wajue, wamjue Mola wao, anna Allah ala kulli shay'in qadir, ujue kwamba Allah qadir ala kulli shay. Ujuzi huu utautoa wapi? Ujuzi huu utaupata vipi? Utaupata kwa kujisomesha na kujifundisha. Ama utakaa nyumbani ukae angusha dukwa alafu fungue mdomo ule, hakuna mambo hayo. Hakuna mambo hayo. Ni utoke uende kwenye hilaqul ilm, umsome Mola wako umjue. Kwa hivyo ujue hadhihi ghayatun min Allah minka, kwako wewe amekutaka hilo ujue. Wewe keti sasa usome mambo mengine unayotaka wewe, uruke huku kiruka huku, kisha utakuja kuelewa. Alafu ilmu al-ilmu anillah yatauna habari nayo mwenyewe, Hili jambo limekuwa thanawi, hata lina maana. Shughulika, hendewa mbio tu, hata hajui hendewa mbio zinaenda mbio wapi, Twakimbia tu. Ukiuliza mtu, siku hizi bana mambo ni hivi, mambo ni karatasi, bila karatasi mambo hayendi. Sallallahu alaihi wasallam. Thumma ba'da dhalik ايش ينفعك هذه الاوراق؟ Umekwenda mbio, umetafuta karatasi yako kutafuta, wa anta ma ta'rifu Allah. شو الفائده من تعلم هذا العلم؟ فانتبهوا بارك الله فيك. Kuna aulawiyat pia kwenye elimu. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Jiulize nafsi yako, madha ta'allamta anillah, umejifundisha nini kuhusu Allah? Alafu wewe mwenyewe jijibu, wewe mwenyewe utapata jibu lako baada kumjua Allah. Wal amalu bimuqtada dhalika alilm. Je, baada kumjua Allah umetenda kulingana na hiyo ilmu yako? Al-yawm billahi alayk, kam min almuslimun ya'taqiduna fi Allah i'tiqadat khabitha fasida. منهم يعتقدون الجهمية، جهم. من المسلمين من يعتقدون التعطيل، تعطيل تماما لصفات الله، لا سميع لا بصير لا عليم، نسأل الله العافية السلام. من المسلمين من يعتقدون الجبر، وأن ذات أفعال العباد ذات أفعال الله والعياذ بالله. من المسلمين من يعتقدون الحلول، نجيت إسلام ونجيت إسلام، يعتقدون أن الله حال هنا، حال حاضر والعياذ بالله، بذاته. Sasa hii ndio ilmu anillah. Huwa mtu anjahil, huwa hamjui hata Mola wake sifa yake chochote. Kifi ya'taqid i'tiqadat? Kwa hivyo huyu mtu ma amila bimuqtada ilmihi, ikiwa anayo tena. Wal asl annahum ya'maluna biljahl, ya'maluna biljahl. Fal amru khatir ikhwan. Allah khalaqana lighayatin minna, ili jambo la kwanza. Jambo la pili, lighayatin muradin bihim bil khalq, ma hum minhum bihim. الأمر الأول غاية مراد منهم، يعني من الخلق. الأمر الثاني ني خلقنا لغاية مراد بهم بالخلق، يعني متعلق بهم. Nayo nini? وهي مجازاتهم. Jambo lilofungamana na nyinyi nini? Ni ili ende awalipe, mujazatu at-ta'i' minhum wa muaqabat al-'asi minhum. Haya malengo mawili sisi kuumbwa. Lengo la kwanza tumeumbwa tuje tumsome Allah, tumjue, tufuate. Lengo la pili ni tumeumbwa ili Allah aje atulipe sasa baada ya kufanya. Sio ule mwema amlipe mema na ule muovu amlipe maovu. Wazi ghair wazi. Hakuna la tatu. Wewe jua umeumbwa taduru haula hadhain alfalakai, unazungukia hapo. Sasa ishi wewe miaka utakayo kuishi, Lakini kaa ujihasib nafsi yako, madha taallamta anillah, je, hiki kiwango cha elimu ulionacho kuhusu Mola wako na kuhusu sifa zake na matendo yake na majina yake, waridhika nacho kiwango hiko na ukajiona ushamuelewa Mola wako, ushamjua? Jiulize swali. Na ikiwa haujamsoma Mola wako chochote, madha tukhattit, wapanga nini hata tastadrika nafsak, mpaka utadaraki nafsi yako. Siketi ukasema masiku yatakwenda, watakhruj min hadha dunya, na bado hujatekeleza amri ya Allah. Lita'lamu fa'lam annahu la ilaha illa wa ghairi dhalika min al-awamir ash-shar'iyya. Kwa hivyo hiyo ndio ma yataallaq bi khalq al-jinn wal-ins. Naam, wa biha
قال رحمه الله: وبها أرسل جميع الرسل، كما قال نوح لقومه: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وكذلك قال هود وصالح وشعيب وغيرهم لقومهم.
naam, wa biha yani bisabab al-ibada au bil-ibada arsala jami' ar-rusul. Limadha arsala Allah jami' ar-rusul? Ametuma Allah subhanahu wa ta'ala mitume wote kuja kulingania ibada. Watu hawajui kuabudu mpaka mitume waje watufundishe ibada. Wazi? Hakusema illa liya'budun, sasa nendeni duniani jitahidini kila mtu aniabudu anavyotaka. Ametuambia hivi? La. Arsala lana muallimin wa murshidin wa mundhirin. Alitutumia watumi viumbe kuja kutufundisha. Sio hakutuambia ijtahidu, fanyeni jitihadi zenu mniabudu. La la, au niabuduni kwa akili zenu au kwa dhanna zenu au ghairi dhalik. Ameleta vitabu akatuma na mitumi, malengo nini? Kutufundisha sisi. Kwa hivyo ndo akasema arsala jami'an rusul, yani biha bil ibada, kuja kutufundisha sisi ibada. Sasa Muislamu anayefahamu hili, unaona uzuri wa kusoma. Kutosoma wallahi ndo aslu ya balaa zote, ujinga. Allah ni kitu cha maajabu. Manake hawe umesoma kwamba biha arsalallahu jami'an rusul, Allah ametuma mitume wote. Kwa hivyo hapa Muislamu anafahamu kwamba hakuna ibada yoyote itakuja kwa njia nyingine isipokuwa njia ya mtume. Ndio maana ukiwauliza hawa jamaa suala hii ukasirika, kwani kila kitu ambacho mtume akufanya ndio haifai kufanywa? Hapo sasa umeshindilia msumari mahali pake, umemdunga vizuri. Ma yuhibbun wallahi, jaribuni kama mambo mangapi mtume akuyafanya na ni ibada? Lazima afanye ndio iwe ibada bana, bora yawe mazuri tu. Yagulun kida liannahum juhal ma yaarifuna alibada, maana yake. Na lao wangejua maana ya ibada wangefahamu kwamba ibada haitoki mpaka kwa njia ya mtu mmoja, naye nani? Mtume Muhammad alayhi salatu. Falmuslim yasal nafsa, je, hii ibada imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au la? Imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahla sana, ipokee kwa mikono miwili. Haikutoka kwa mtume, imetoka kwa wali, kwa shekhe, kwa atakayekuwa. Usijisumbue nafsi yako, waachie wenyewe na mashekhe wao, waachie wenyewe waabudu ibada zao, alafu atakwenda kuona kamili yao. Hadha qala kama qala Nuh liqaumihi. Nuh alayhi salam aliwaambia kaumu zake, na si Nuh peke yao, ila Ad kham Huda wa ila Thamud kham Salih wa wote waliwaambia kaumu zao. Mmoja katika aliwaambia kaumu yake ni Nuh alayhi salam. Hadhihi alayat dhukirat fi al-a'raf. U'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Awaambia kaumu zake, u'budu Allah, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, mtakasieni ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na wala msimshirikishe na chochote. U'budu Allah, ukisema u'budu Allah yani muabuduni Allah, takasieni ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha amr بفعل العبادات بجميع شروطها وقيودها زي. فقال ما لكم من إله غيره, hamuna nyinyi muabudiwa illa yeye. Hadha nahyun an shirk, Fajamaa baina al-amr bit-tauhid wan-nahi 'an ash-shirk. Hii aya fupi, lakini jamaa baina الشيئين، الأمر بالتوحيد اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، فيه نهي عن الشرك بالله سبحانه وتعالى. Awaambia Nuh قوم zake, ma lakum min ilahin, hamuna muabudiwa mwingine kwa haki, anastahiki kuabudiwa kwa haki mwingine hamuna, ghairuhu, isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna. Na hao wengine utakao kuabudu wewe utawaabudu, lakini kwa batil, kwa batil bila shaka, sio kwa haki. Wal haqu ibadatu Allah wahdahu. Qala wa kadhalika qala Hud ila Ad akhahum Huda, ila Thamud akhahum Salih wa ghairi dhalik. Hud, Salih, Shuaib alayhim assalam, wote hawa wa ghairuhum waliwaambia kaumu zao wote. Na hii ndio da'watu tauhid alikuja nao mitume wote. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliambiwa kwenye al-Isra لما صلى بالأنبياء في بيت المقدس واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الله آلهة يعبدون. Aliambiwa waulize hao mitume tuliokutangulizia waliokutangulia kabla yako, aj'alna min duni llahi alihatan yu'badun, walijalia au walilingania muabudiwa wengine isipokuwa Allah, walilingania la. Qala an-nabi alayhi wasallam fastahyaitu, nikaona haya min nuri tauhid ilikuwa yani tayari kwa shakinai shapaona athari. Kwa hivyo mitume wote wamekuja kulingania da'wa moja tu. Da'wa moja nini? Da'watu tauhid wan nahyu عن الشرك. Na Mtume alayhi salatu wasalam fi alhadith inda Abi Daud wa ghayrihi قال عليه الصلاة والسلام إن معاشر الأنبياء أولاد لعلات أبونا واحد وأمهاتنا شتى. إن معاشر الأنبياء أولاد لعلات, sisi ni watoto mitume, ni watoto ambao ni ndugu kwa baba. Baba yetu ni mmoja sote, mama ndio tofauti. Abuna wahid, yani tauhid, sote tulingana nini? Tauhid. Wa ummahatuna shatta, na mama zetu ni tofauti tofauti, yani kila mtu ana sheria yake. Huu sheria yake, hapa kuna halal haram, yaliyo haramu huko pengine ni halal huko, yaliyo halal huko itakuwa haramu. Tofauti zile ahkam sasa na zile sheria. Hiyo iko. Ndio akasema wa ummahatuna shatta, mama zetu ni tofauti, yani ash-shara'i wal ahkam za tofautiana, zile ahkam za ibada za tofautiana. Amma aslu al-ibada kulluhum da'u ila ibadati Allah wahdahu subhanahu wa ta'ala. Naam, takoma hapa inshallah. Naona wakati umekwenda, naktafi bihadha, takuja kuendelea sharh hizo ayat fi ad-dars al-qadim insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr.